Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadyi hadyu nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi na kipenzi na mtume wa umma huu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu hichi tupo kitabu zakati, yani leo tunaanza kitabu zakati wa urudi at-tijarati. Tupo katika mlango ambao unataka kutufunza masala na sheria ya zaka, wa urudi at-tijarati, na ile mali na mafungu yanayotumika katika biashara ambayo hutarajiwa faida ndani yake aidha wakati mtu anauza au ananunua. Masala ya zaka, ndugu zangu, ni masala muhimu sana na zaka ni nguzo ya tatu katika nguzo zenye kuushikilia Uislamu. Zaka ni nguzo ya ngapi? Ni nguzo ya tatu. Nguzo ya kwanza ni ipi? Naam, ash-shahadataini, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hadhihi wahida. Nguzo ya pili iqamatu salati, kusimamisha sala. Na nguzo ya tatu ndio hii ambayo tunataka kuisoma leo biidhnillahi alkarim, ni az-zaka. Ndugu zangu, ibada ya zaka ina taratibu, na neno zaka linatumika katika upande wa lugha ya Kiarabu na linatumika katika upande wa istilah, Upande wa sheria, azakatu fi lughati annamau waziyadatu. Zaka maana yake katika upande wa kilugha ni kukua kitu na kuongezeka. Yuqalu, husemwa zaka azzaru idha nama. Sawa, eh? Mimea, unapotumia neno zaka zaru idha nama, mimea imeongezeka au imekuwa, pale ambapo inaongezeka au inakuwa. Hii ni maana ya neno zaka katika upande wa kilugha. Wa shar'an, na neno zaka katika upande wa kisheria, ibaratun an haqqin yajibu fil mali alladhi balagha nisaban muayyanan bishurutin makhsusatin litaifatin makhsusatin wa hiya tuhratun lilabdi wa tazkiyatun linafsihi. Wa shar'an, na neno zaka katika upande wa kisheria, ibaratun, hii ni ibara ya maneno, an haqqin, inayozungumzia haki maalumu ambayo yajibu fil mali, inawajibika kwenye mali, alladhi, mali ambayo balagha nisaban muayyanan, imefikia kiwango maalumu, mali ile imefikia ukubwa maalumu, kiasi maalumu, kiwango maalumu, mafungu maalumu, bishurutin makhsusatin, wa sharti maalumu, litaifatin makhsusatin, tena inawahusu watu maalumu, wa kuitoa hiyo zaka ni watu maalumu, na inakwenda kwa watu maalumu vile vile. Wa hiya tuhratun lilabdi, lakini pia zaka ni kitu chenye kumtoharisha mja yule anayetoa zaka, Muislamu anayesimama na kutekeleza ibada ya zaka, hii zaka inamtoharisha, inamsafisha. Sawa, eh? Wa tazkiyatun linafsihi, na ibada ya zaka inaitakasa nafsi ya mu'min, nafsi ya mwenye kutoa zaka. Sawa, eh? Wa hiya sababun min asbabi ishaati al-ulfati, na hii zaka inapotolewa itakiwavyo, watu wenye kustahiki na kuwajibikiwa kutoa zaka wakaitoa zaka kama ilivyopangwa, ilivyowekewa sheria, na hii zaka baada ya kutolewa wakapewa wale wanaostahiki kupewa zaka. Min asbabi ishaati lulfati, ni katika sababu za kueneza umoja, zile nyoyo kuwa pamoja, kutengeneza mafungamano mazuri, sawa eh? Walmahabbati, na mapenzi baina ya waja, sawa eh? Baina ya jamii za Kiislamu. Watakafuli baina afradi almujtamai almuslim, na ni kukinga na kukamilisha mahitaji, sawa eh? Au kuchunga mahitaji baina ya mtu mmoja mmoja kwenye mujtamaa wa Kiislamu, sawa eh? Kila mwenye mahitaji yake yanafikia pahala, yanafanya nini? Yanapata mwega yale mahitaji yake. Na asili ya zaka, sawa eh? Imechukuliwa katika aya nambari 103 ya suratu At-Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Mtume wa Allah anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, khudh, hii ni amri sawa, eh? Na kama wanavyoqarrir watu wa usul, wal amru yaqtadi alwujub, amri inapokuja inahukumu wajibu wa kuitekeleza na kukifanya hicho ambacho umeamrishwa. Kwa hiyo khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao zaka, chukua sadaqa maalum, zaka mafungu maalum, tutahiruhum, uwasafishe, watuzakihim biha, na uwatakase kwa hiyo zaka, wasalli alaihim, na uwaombee dua. Inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako wewe ni utulivu kwao. Na imekuja katika hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, aliyopokea yeye kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya mambo matano, nguzo tano. Ya kwanza shahadati an la ilaha illa Allah, sawa eh? Ni kushuhudia na kukiri kwa moyo wako na kubainisha kwa ulimi wako ya kwamba hakuna anayefaa na kustahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Allah. Wa iqami salati, na kusimamisha sala, kusali sala tano kwa kutunga sheria zake, nyakati zake na kila kitu chake. Wa itai zakati, na kutoa zaka kwa kila mwenye uwezo. Wa haji albaiti, na kwenda kuifanyia ziara Baitillahi alharam, kwenda kutekeleza ibada ya hija. Wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Hiyo ni hadithi muttafaqun alayhi ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 8, na ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 16. Lakini pia asili ya zaka ni kama ambavyo amesimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, lamma ba'atha Muadhan ila al-Yamani, wakati alipompeleka Muadh ibn Jabal Yemen. Mtume wa Allah alimtuma sahaba wake Muadh ibn Jabal katika pande za Yemen, alimtuma huko. Qala, alimwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, hakika wewe unaelekea kwa watu, unawaendea watu katika ahlul kitab. Sawa eh? Unakwenda kwa ahlul kitab. Na ahlul kitabi adatan elimu iko kwao, ni watu ambao wana maarifa. Kwa hivyo namna utakavyozungumza nao Sio kama unavyozungumza na watu wengine wa kawaida. Wale elimu wanayo, sawa eh? Elimu wanayo na mambo mengi wanayafahamu. Kwa hivyo kuzungumza nao, uzungumze nao kwa njia mzuri vile vile, na hatua za kuzungumza nao ziwe ni hatua za kiilmu zenye mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa eh? Unapozungumza na ahlul kitabi si sawa sawa na kuzungumza na wale wajinga wenye kuabudia masanamu. Kuna utofauti hapo. Kwa hiyo Mtume wa Allah akampa mwongozo, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, unawaendea watu waliopewa kitabu wewe. Kwa hivyo basi utakapofika, fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, kwanza wafundishe tauhidi, waite kwenye tauhidi. Hili ndiyo jambo la kwanza, waite kwenye kushuhudia ya kwamba hakuna Mungu, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ya ibada, haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa anni rasulullahi, na ya kwamba mimi ni mtume wa Allah Muhammad ibn Abdullah salla alayhi llah. Kwanza walinganie kwenye hili. Fa innahum ata'uka lidhalik, ikiwa watakutii wewe na watakusikiliza kwenye hilo, watakubali kuingia katika Uislamu, fa'alimhum anna Allah fa innahum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin, wakikutii wakakubali kuingia katika Uislamu, basi waambie, wafundishe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia sala tano kila mchana mmoja na usiku mmoja, 24 hours, masaa 24. Kila Muislamu aqil ambaye amefikia baligh, sawa, anatakiwa kusali swala tano. Fa innahum ata'uka lidhalik, hilo ni jambo la pili. Ikiwa watakusikiliza na kukutii na kulikubali hilo, fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, wafundishe, waelimishe, waambie ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia juu yao. Iftarada alaihim sadaqatan, kuna sadaqa maalumu Allah ameifaradhisha, yani zaka. Hii tukhadhu min aghniyaihim, inachukuliwa kutoka kwa wale wenye uwezo katika wao, matajiri wao. Faturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa kwa wale mafukara wao. Hii ndiyo zaka, inachukuliwa kwa wenye nacho na inapelekwa kwa waliokuwa hawana. Fa innahum ata'uka lidhalik, ikiwa watakutii wewe na kukubaliana na wewe kwenye hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi tafadhali na vile vitu vizuri vizuri katika mali za watu. Sawa eh? Tafadhali na vile vitu vizuri vizuri. Mtume wa Allah aliposema fa iyyaka wa karaima amwalihim, karaimu mansubun bifi'lin mudmar la yajuzu idharuhu, wal karaimu jam'u karima ay nafisa. Tafadhali na vile vitu vyenye hadhi vyenye thamani katika mali za watu. Sawa eh? Wa fihi dalilun, al-Imamu Shawkani katika Nail al-Awtar rahimahullahu ta'ala, sawa eh?
Almujalladu thani sahifa ya 618 anasema wa fihi dalilun, na katika hadithi hii kuna dalili sawa, ala annahu la yajuzu sawa lilmusaddiqi, sawa, haifai kwa yule mwenye kutoa sadaka, yani mwenye kutoa zaka sawa, akhdhi khiyari almal sawa, kuchukua ile mali ambayo ni bora zaidi, yani mfano kama wanyama. Kwa hiyo ukachagua wale ambao wamenona watupu, wale wenye afya nzuri zaidi kuliko wengine, au ambao ni vijana zaidi, yani ukachagua wewe ukawa unachagua, haitakiwi hivyo. Lianna zakata limuwasati alfuqara, kwa sababu zaka ni kwa ajili ya kuwaliwaza, kuwasaidia, kuwasevu mafukara sawa. Fala yunasibu dhalika alijhafu bilmaliki illa biridahu, kwa hiyo hutatakiwa kufanya kinyume na vile ambavyo mwenye mali amefanya nini, yani hutakiwi kufanya kinyume na vile ambavyo anakusudia mwenyewe mwenye mali kufanya, isipokuwa kwa ridhaa zake, kwa ridhaa yake. Kwa hivyo fa iyyaka wa karaima amwalihim, tafadhali kuchukua mali za watu zile nzuri nzuri ukaziingiza kwenye zaka, kwamba zaka ni hivi vizuri vizuri vitu la. Wattaqi da'wata almadhlumi, na ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, kwa hakika hakuna kizuizi, hakuna pazia baina ya dua ya mtu aliyedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada ya zaka imepatikana katika kitabu, kutoka katika kitabu na kutoka katika sunna na ijmaa ya ulamai al-umma sawa. Kwa hivyo hiyo ndiyo zaka ndugu zangu. Lakini pia ibada ya zaka kuna watu maalumu ndio ambao wanawajibika kutoa zaka, lakini hao wenye kuwajibikiwa na zaka sawa, ni watu ambao ni lazima juu yao itabiq au zitabiq shuruti nne. Mtu ambaye ni wajibu kwake kutoa zaka ni lazima vipatikane vitu vinne. Tumefahamiana vizuri eh? Tajibu zakatu ala man tawafarat fihi shurutu al-atiya, shurutu za kuwajibika ibada ya zaka ndizo ambazo tunazitaja hapa. Inawajibika ibada ya zaka aitoe mtu ambaye zimekamilika kwake sharti tano. Sharti ya kwanza ni alislamu, ni Uislamu. Kinyume chake fala tajibu zakatu ala alkafir. Sawa eh? Sharti ya pili alhurriya, fala tajibu zakatu ala alabdi almukatab fatajibu zakatuhu alayhi. Sawa eh? Ni lazima mtu awe ni muungwana, si mtumwa aliyemilikiwa. Sawa eh? Mtumwa akiwa na mali vyovyote atakavyokuwa nayo, sawa, yeye na mali yake kamilikiwa pia, sawa eh? Na utumwa Msije mkaja mkaambiwa Uislamu ndio ulioleta utumwa, wala msije mkaambiwa Waarabu ndio walioleta utumwa. Hapana, si kweli. Watu wanapotosha ukweli wanapozungumza maneno haya. Utumwa tangu umeondoka na kumalizika moja kwa moja duniani sasa hivi ni kama karne moja, lakini Uislamu umewakuta watu wakiwa wanawamiliki binadamu wenzao. Uislamu ukaweka nidhamu na sheria za kumiliki na ukaweka njia za kuwatoa watu katika pingu za utumwa. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo masala ya utumwa yalikuwa ni mambo yapo kale kabisa, wala hayakuletwa na Uislamu. Na wanaozungumza maneno haya wanapotosha kwa kusudi, wanafahamu kwa sababu historia wanaijua. Ukisoma historia ya taifa lolote utakuta kwamba utumwa umefika katika taifa hilo pengine kabla ya Uislamu kufika katika taifa lile. Tumefahamiana eh? Tayib. Na utumwa, kuna utumwa ambao ni halali, inafaa wewe binadamu Muislamu kummiliki binadamu mwenzio. Tumeelewana eh? Huu ndio utumwa halali unaofaa, na utumwa huu unapatikana katika hali moja tu, pale ambapo Waislamu wako katika daula islamia, wana amiri kiongozi, amiri almu'minin, au wana khalifa, vovote watakavyomuita, wana kiongozi wa Kiislamu. Yakatokea mapambano baina ya Waislamu na makufaru, wale makufaru watakaotekwa pale wakakamatwa na Waislamu, wale ndio inafaa kuwafanya mateka na kuwafanya watumwa. Ama kufanya uhuni huu mwingine ni uhuni na utapeli na ni udikteta uliopitiliza. Kuna bwana fulani ana nguvu hapa, katofautiana kidogo na mtu fulani, anampangia njama, anamkamata na kwenda kumuuza. Au watu mathalan wa tarafa hii ya Makondeko, pengine hapa pana kabila fulani, wakatoka wakaenda Nungwi kule, wakaenda wakapigana na watu wakawazidi, wakawachukua kwa dhulma tu na uadui. Pengine kuna mambo tu fulani ya kisiasa siasa wamekosana, au mambo mengine yoyote wanayojuana ambao watu walikuwa wanafanyiana hivyo, wakawakamata watu wakawafanya watumwa au wakawauza. Utumwa wa namna hii si utumwa halali, na anayefanywa mtumwa huyu hahesabiki kuwa ni mtumwa shar'an. Kwa hiyo zile hukumu zinazomwajibikia mtumwa, yeye huyu huwa hazimhusu, kwa sababu hakupatikana kwa njia ya kisheria, hakumilikiwa kwa njia sahihi. Watu wamefanya uhuni wao tu huko, wakawakamata watu wakawadhulumu. Hapa utakuta uzuri wa dini yetu ya Uislamu. Haikubali dini ya Uislamu kuchukua tu ukajifanyia mambo unavyotaka wewe. Kila kitu kina nidhamu na taratibu, sawa eh? Kwa hiyo alhurriya, sharti ya pili, mtu awe ni muungwana, sawa eh? Fala tajibu zakatu ala alabdi. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, milku nisabi milkan tamman mustaqirran, Ni kumiliki yale mafungu ya zaka, ile mali ambayo inatolewa zaka, umilikiji uliotimia, uliotulizana. Tumefahamiana eh? Umiliki ambao umetulizana, mtu anamiliki kitu, ana mamlaka nacho, ana maamuzi nacho. Kwa hivyo wewe utawajibikiwa kutoa zaka. Haya, na sharti ya nne, haulan. Haulun alhaulu ala almali, wadhalika bi an yamurra ala an-nisabi fi hawzati malikihi 12 shahran qamariyan. Mali inatakiwa iwe imetimiza mwaka mmoja. Mali ambayo ni wajibu kutolewa zaka inahitajika iwe imepitiwa juu yake na mwaka mzima. Wa hadha shartu khasun bibahimati al-an'ami wan-naqdaini wa urudi at-tijara. Sharti hii ya nne, mali kupitiwa na mwaka mmoja, ni specially kwa wanyama: ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Sawa eh? Wanaqadaini, na dhahabu na fidda, wa urudi tijara, na ile mali ya biashara. Hivi ni lazima vipitiwe na mwaka mzima, ndio vitawajibikiwa, mtu atawajibikiwa kutoa zaka. Ama zuruu wathimaru walmaadinu warikazu fala yushtaratu laha alhaul. Ama vilimo na matunda na madini, sawa eh? Warikaz, arrikaz mnajua maana yake? Naam, rikaz ni mali ya kuokota, lakini kwa Kiswahili inaitwaje? Kasiki. Sawa eh? Kwa lugha ya Kiswahili humu mwetu inaitwa kasiki. Kasiki ni mali iliyofukiwa chini ya ardhi zama za jahiliya. Sawa eh? Mtu ana mali yake akaichukua akaifukia chini ya ardhi. Tumeelewana eh? Miaka nenda miaka rudi ikapita, halafu ikaja ikafanya nini? Ikatokezea mtu aidha kwa sababu mvua au upepo, ikawa ile sehemu inafukuka, au pengine mafundi mafundi au mtu anashimba shimo la choo nyumbani, akaja kukuta kafanya nini? Kagonga dubashka fulani hivi kama msondo, hichi ni nini? Akaenda akaangalia, akakuta tayari mule muna mali nyingi, labda mikufu ya dhahabu na vitu vingine, fedha, pete za dhahabu zenye gharama kubwa. Tumefahamiana eh? Na mfano wa vitu kama hivyo. Kifupi, mali ya kuokota ambayo Kiswahili sisi tunaita kasiki, kwa Kiarabu inaitwa arrikaz. Sawa eh? Lakini pia kwa Kiswahili inaitwa dafina. Ili dafina Ni neno la Kiarabu, Waarabu vile vile wanaita dafina, kama tutakavyoona. Mali za namna hii hazijawekewa sharti ya kwamba ni lazima zipitiwe na mwaka mmoja. La, mtu anapozimiliki tu na zikawa zinafikia vile viwango vya kutoa zaka, basi ni wajibu hapo hapo mtu atoe zaka. Sawa eh? Na asili ya kutolewa haya mafungu mengine huku ya mali kwenye uwajibu wa kupitiwa na mwaka ni aya ya Allah katika Suratul An'am aya nambari 141 inayosema wa atu haqqahu yawma hasadihi. Sawa eh? Na matunda na hivi vitu vingine muvipi haki yake siku ya kuvivuna, yani yale matunda siku ya kuvunwa. Sawa eh? Yapewe haki yake, yani yatolewe zaka. Kwa hiyo ikaingia katika qiyas vote vile ambavyo haviko katika ule mpangilio wa vilivyoshurutishiwa mwaka vikaingia katika aya hii. Walianna almaadina warikaza, na kwa sababu maadin madini na arrikaz kasiki, malun mustafadun min al-ard, hii ni mali ambayo inapatikana katika ardhi, watu wanaichukua kutoka ardhini. Fala yu'tabaru fi wujubi zakatihi haul, haizingatiwi katika kuwajibika zaka vitu hivi kupitiwa na mwaka mmoja. Kazuru'i wa thimari, sawa, kama vile vipando na matunda. Vigawanyo vya zaka, aqsamu zakati, vigawanyo vya zaka. Nani anajua zaka imegawanyika vigawanyo vingapi? Ehe, kigawanyo cha kwanza, zaka imegawanyika vigawanyo viwili. Cha kwanza, haya, kifupi, azakatu qismani, zaka iko katika vigawanyo viwili. Kuna zakatul amwali, kuna zaka ya mali. Mtu anayemiliki mali maalumu anatakiwa kutoa zaka. Wa hiya allati tataallaqu bil mal, na zaka hii ni ile ambayo ina mafungamano moja kwa moja na mali. Tumefahamiana eh? Na aina ya pili, kigawanyo cha pili, zakatul abdani, ni zaka ya viwiliwili. Wa hiya allati tataallaqu bil badani, na hii ni ile ambayo ina mafungamano na kiwiliwili. Wa hiya zakatul fitri, nayo ni zakatul fitri. Hivi ndio vigawanyo vya nini? Vigawanyo vya zaka. Tayib, hikma za kuwajibishwa zaka, sawa eh? Hikma ziko nyingi. Minha shuri'at zakatu lihikamin samia, imewekewa sheria ibada ya zaka kwa hikma kubwa kabisa. Wa ahdafi nabila, na kwa malengo matukufu, malengo makubwa, malengo maalum, la tuhsa, sawa eh? Hayadhibitiki kathra, wingi wake. Minha, miongoni mwa hikma za kuwekewa sheria ya kutoa zaka, tathiru lmali wa tanmiyatuhu, ni kuitaharisha mali na kuilea. Sawa eh? Ni kuitaharisha mali na kuilea, sawa eh? Wa ihlalu lbarakati fihi, na kuiteremshia baraka, ufanye ile mali iwe na baraka, Allah ailinde na majanga, Allah Aijalie iwe ni yenye kuendelea na kuleta tija kila siku. Wa dhahabu sharrihi wa wabaihi, na kuondoa ile shari yake na majanga yake, matatizo yake. Wa wiqayatihi min al-afati wal fasadi, na kuikinga mali kutokana na maafa mbalimbali na maharibiko mbalimbali. Hii ni hikma ya mwanzo kabisa ya zaka. Wale wenye mali ambao mimi ninamfahamu mtu mmoja ni tajiri mkubwa, alishawahi kuniita ofisini kwake siku moja, sawa tukakaa tukazungumza kidogo, na aliniuliza baadhi ya masala. Yule bwana alikuwa na mitihani kwenye mali yake, magari yake mara leo limeanguka, mara akaingia duka limeingia moto, mara sijui wizi wameiba, mara sijui mzigo unatoka huko Canada wapi, unafikia njiani linatokezea tatizo, unaharibika, yani alimradi. Lakini alikuwa ni mtu ambaye anajimudu vizuri, Allah kamjalia wasahu. Mimi nilikaa naye nikamuuliza private kabisa, shekhe alihitaji kwamba nimsaidie japo kifikra, kwa sababu majanga yamekuwa mingi, watoto wake maradhi hospitalini, yani keshazoeleka. Ana alikuwa na wake wawili, sawa eh? Nikamwambia ustadhi, nimeshakusikia, lakini mimi nina swali moja tu, naomba unieleze, usinifiche. Akanambia niulize. Nikamuuliza, shekhe, unatoa zaka wewe? Anaambia sitoi zaka, na wala sheria ya zaka mimi sijui, hata nikiwa yani nina maoni tu, lakini sijui nitoe vipi. Sawa eh? Nikamuuliza, unaye muhasibu wako wewe? Kwa sababu ni mtu mkubwa, ana mitaji mingi. Akanambia naye, nao si mmoja nao. Basi nikampa mwongozo na maelekezo, akaanza kutoa zaka. Basi badala ya siku ile, bwana ameshafariki. Wallahi wa billahi, nilikuwa nampigia simu, nafanya naye mawasiliano kumuuliza, Sheikh, vipi sasa hivi kuna tatizo lolote? Anaambia wallahi alazim, Sheikh wangu ulinipa dawa. Kumbe kilichokuwa kinanila mimi ni haki ambayo ilikuwa haistahiki kubakia mikononi mwangu, mimi nilikuwa naibakisha mikononi. Kwa haki hii ikawa mimi inanila ndani kwa ndani, namtafuta mchawi, kumbe mchawi ni hii mali ambayo mimi sikustahiki kuibakisha mikononi mwangu. Amefariki sasa hivi, Allah mrahamu. Lakini alikuwa ni mtu wa mafanikio tu, mambo alifunguka kiajabu kabisa. Kwa hiyo
Hapana shule za kwanza kutoa
ha?
zaka.
Asikumwambia kwanza anipe mimi. Kwa hiyo ala kulli hali ni kwamba hikma ya mwanzo kabisa ni kuitoharisha mali na kuilea na kuifanya iteremkiwe na baraka ile mali na kuondosha shari za ile mali na matatizo yake na kuikinga kutokana na maafa mbalimbali na maharibiko mbalimbali. Hii ndiyo hikma ya mwanzo ya zaka. Lakini hikma ya pili, tathiru almuzakki min ashuh Walbukhl ni kumsafisha, sawa mwenye kutoa zaka kutokana na ubakhili, sawa na kule kutaka kitu kubakia nacho yeye, awe nacho yeye, akuwe yeye tu, aendelee yeye tu. Wa arjasi dhunub wal khataya, na ule uchafu na madoa ya dhambi mbalimbali na makosa mbalimbali. Wa tadribihi ala albadhli wal infaqi fi sabilillahi, na kumzoesha yeye juu ya kufanya juhudi ya kutoa katika njia ya Allah. Yaani unapotoa zaka, kitendo kile ni kama kwamba kinakulea wewe na kukuchunga chunga na kukulainisha, kukufanya uwe mwepesi katika kutoa na kusaidia kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hikma ya tatu, muwasatu alfaqiri wasaddi hajatihi wasaddi hajati almuawizina walbaisina walmahrumin, ni kuwasaidia mafukara, sawa ni kuwasaidia mafukara na kuzuia haja za wale wenye matatizo mbalimbali, wenye mashakili mbalimbali na walionyimwa na kukoseshwa haki zao. Unapotoa zaka, kuna watu wanakuwa wanadhulumiwa. Unapotoa zaka basi unakuta wale ambao ni wenye kustahiki kupewa zaka, inawafariji sana zaka, inawatoa kwenye mashimo, sawa Na ni kitu ambacho kinafanya wakuombee dua njema wewe. Faida ya nne, tahqiqu at-takaful wat-taawun wa tahqiqu at-takafuli wat-taawuni wal-mahabbati baina afradi al-mujtama, ni kuhakikisha kule atakaful, kule kusimamia na kusaidia, sawa, na mapenzi, kupendana baina afradi almujtama, baina ya mtu mmoja mmoja katika mujtama wa Kiislamu. Fahina yu'ti alghaniyu akhahu alfaqir zakata malihi, sawa. Basi pale ambapo mtu mwenye uwezo anachukua zaka yake anampa ndugu yake fakiri, sawa, basi yastillu biha ma asa an yakuna fi qalbihi min hiqdin wa tamannin lizawali ma huwa fihi min ni'mati alghina, sawa. Ile zaka unayoitoa ya mali yako inaziba, inafuta na kuondosha mambo ambayo asa huenda ikawa, huenda an yakuna fi qalbihi, huenda yakawemo ndani ya moyo wake yule fakiri, min hiqdin, kuanzia mafundo yale, sawa, mabaya, fikra mbaya kwa watu wenye neema, watamannin lizawali ma huwa fihi min ni'mati alghina, na kule kutamani mtu kuondokewa na ile neema alionayo ya utajiri. Unapompa mtu fakiri ukamsaidia, basi haya mafundo mafundo huya ni sababu ya kuyaondosha. Ni katika hikma hiyo ya kutoa zaka. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo basi tazulu alahqad, mafundo yale ya roho mbaya huondoka, wa yaumu al-amn, na amani huenea. Hiyo ni faida ya nne, ni hikma ya nne. Subiri kidogo. Sawa eh? Na hikma ya tano, inna fi adaiha shukran lillahi ta'ala, hakika mwenye kutoa zaka anayefanya kitendo hichi huyu anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma asbagha ala almuslim, Au kiufupi, inna fi adaiha, hakika katika kuitekeleza zaka, shukran lillahi ta'ala, kuna kitendo cha kumshukuru Allah, ala ma asbagha ala almuslimi, juu ya dhiki, juu ya ile aliyoeneza aliyotoa kwa Muislamu, min ni'mati almali, katika neema ya mali wa ta'atin lillahi wa ta'atan lillahi azza wa jalla, na ni kumtii Allah azza wa jalla fi tanfidhi amrihi, katika kuitekeleza amri yake. Na hikma ya sita, annaha tadullu ala sidqi imani almuzakki. Ukitoa zaka, kitendo hichi kinaonesha kwamba mwenye kutoa zaka ana imani ya kweli, ile imani yake ni ya kweli. Kitendo cha kutoa zaka kinathibitisha na kuonesha kwamba mwenye kutoa zaka ana imani ya sawa sawa, ni mkweli katika imani yake. Lianna almala almahbubu la yukhraju, mali ni kitu kinachopendwa, sawa eh? Mali ni kitu kinachopendwa, la yukhraju, hakitolewi kitu hichi, mali haitolewi illa limahbubin akthara mahabba, isipokuwa kwa kile kinachopendwa zaidi kuliko hii mali. Walihadha sumiyat sadaqa, kwa ajili hiyo ikaitwa sadaqa. Zaka vile vile inaitwa sadaqa lisidqi talabi sahibiha limahabbati llahi wa ridahu, kwa ule ukweli wa matakwa ya mwenye mali, sawa, ya kutaka mapenzi ya Allah na radhi zake. Hii ni hikma ya sita katika hikma za kuwajibishwa zaka. Na hikma ya saba, annaha sababun liridha arabbi, sawa. Zaka mtu anapoitoa ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa nuzuli alkhairati, na ni sababu za kuteremsha kheri kwenye miji. Wallahi alazim, miji ambayo matajiri wake wamesimama sawasawa katika kutekeleza haki za mali zao, wanatoa zaka, miji hiyo ina neema wallahi alazim na kheri nyingi. Au kuteremsha kheri kwenye mali ya mwenye nayo, kwenye mali ya mwenye kutoa zaka na kwenye maisha ya wanyonge wenye kupokea hiyo zaka. Wa takfiri alkhataya, na kufuta madhambi, wa ghairiha, na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Hizi ni hikma saba za kuwajibishwa ibada ya zaka. Tuadhini adhana ya Isha biidhnillahi alkarim. Kwa hivyo insha Allahu taala, kwa sababu maelezo ya zaka ni mengi, sawa eh? Maelezo ya zaka ni mengi leo tuishie hapo insha Allahu taala kwa hayo maelezo na taarifu yake kidogo na hikma zake. Darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim tutakuja kuingia katika kitabu na kuyataja bitafsil insha Allahu taala haya ambayo yanafuata mbele huku. Wallahu a'lam. Naam, alaina suali insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anapozungumza mathalan atakayefanya jambo fulani, basi jambo hili lina daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja ni malipo, sawa eh? Daraja ni malipo, sawa eh? Ni ule ujira, kile kinachopatikana kwa kufanya ile ibada au lile jambo, inakuwa malipo yake ni makubwa zaidi, sawa eh? Kwa hivyo hata unapoambiwa wewe fulani ana daraja kubwa kuliko fulani, si kwamba fulani Yeye anatembea kwenye hewa, analala kwenye hewa. La, yani kutokana na yale mazingira yalivyo, fulani anachofanya na anachofanya ni vitu viwili tofauti. Aidha huyu ni mnyonge, yule ni tajiri, au huyu ni jahili, yule ni mwenye ilmu, au huyu ni mgonjwa, yule mwingine ni mwenye siha, na mfano wa mambo kama hayo. Wallahu a'lam. Na hisi tuishie hapo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.